Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu, yoyote yule mtu ambaye kaamua kuliacha jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lolote katika maisha yake, basi ikiwa ameliacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humpa bora kushinda jambo lile. Ikiwa mtu ameamua kuacha jambo la haramu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humpa bora kushinda jambo lile. Ndugu yangu katika imani, ikiwa kazi mtu anaamua kuacha kazi, anaona ni kazi ambayo haitomkurubisha baina yake na Mola wake, akaamua kuiacha, Allah humpa bora kushinda jambo lile. Lakini pamoja na hayo, mtu anaweza akaamua kumwacha mume au mke akaamua kujikhului, akaamua kujivua kwenye ndoa pale ambapo atakapona kwamba hakuna maslaha katika kwake yeye, Allah humpa bora kushinda jambo lile. Chukua kaida ya msingi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili uishi maisha ya furaha, maisha ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kauli yake Mtume, man taraka shay'a lillah, yoyote yule ambaye anaacha jambo lake lolote lillahi, kwa ajili ya Allah, kaamua kuyatenga yote, lakini kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, awadhahu Allahu khaira minhu, Allah humpa bora kushinda lile ambalo alokuwa ameliacha. Allah atujalie sote tuwe ni watu ambao wenye kuacha mambo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah atubadilishie, atupe bora kushinda yale ambayo tunakuwa
Allah, Allah, Allahu Akbar.